Request kama unaweza tufundisha about spiritual awakening.
Spiritual?
Awakening. Spiritual awakening.
Spiritual awakening.
Yes. Hiyo ndo mambo vijana wengi wanafanya juu
Wanafanya.
Juu mambo ya church ni complicated ama hatu trust sana.
Hebu iweke in a simple way nielewe. Mimi nasemanga ukweli ikiwa sijaelewa. Spiritual awakening kwangu mimi naielewa as revival. But you mean something else.
It's like Hiyo meditation, like connect meditation, calling the spirits, like spirit yako.
Nini?
People believe like you have a spirit in you that has been in, we live forever. Now that spirit is in you, you need to awaken it. You concentrate in your subconscious. Maybe you go to the river and connect yourself with the river, and then you will feel certain spirits awakening in you, or to the forest, or grounding.
I heard somebody say, you don't need to go to church, just go into the forest, meditate, connect yourself with the nature.
Yeah. You connect yourself. Yeah. Yes.
Okay. It is lack of real power in the church that directs young people to such things.
But it is so deep. Maybe you can go and find out more. And
Let me tell you something. When I talk about, when this man talks about Ezekiel, and he's talking about Ezekiel who is in the mortuary, huyu mtu anasema wachana hiyo kitu, niongeleshe kuhusu mbuzi ambaye ako hai. Umenielewa? When you talk about Jesus who is powerless, young people will never be interested. They will go and speak to nature because nature makes them think that they are spiritual. Nothing. Because you are looking for an alternative. Every human being is inclined towards God. Even when God is not visible, they will create another God. When Israelites rebelled up against the God of Israel, they created another God. You cannot stay without God. Umenielewa? So when the God that I teach you about, you can't witness his power, he is not real, you look for another God. And another God can be nature. You connect yourself to a river. Imagine maji ya kukunywa. Umeenda huko ati kuna roho fulani itakuongelesha. Si hata maji inasema wewe ni mgonjwa wewe. You go to the forest. Huko ni ndege. Ndege wenyewe wako na nyoka huko inawasumbua. You go to the forest. Somebody tells you, you meditate. That is atheism. You don't have God. You are looking for God. And imagine kwa hiyo msitu kuna mboga ya mchicha. Kwa hiyo msitu kuna mgumo, mti wa mgumo. Kwa hiyo msitu kuna eucalyptus. Sasa wewe na eucalyptus mko na akili ngapi? Eti mnatafuta roho. Hata eucalyptus anasema jameni, safari hii mkubwa amekosa akili, amekuja hapa.
The challenges in this.
Why should you look for God in a tree and God lives in you? The Bible says, I will come and live in you, you in me. God created the trees. God has no business to live in the trees.
So, Pastor, like in nature, there is purity. Like it's not corrupt like the things that are going on in church.
This is what you believe. Nature is corrupt. Do you know the Bible says that nature is waiting for sons of God to be revealed? To do what? Kuokoa. Kuokoa ina
To be saved.
Huh? Huh? Inatumia kizungu nyingine. The Bible says nature is waiting for sons of God to be revealed. Kuwakomboa. To deliver them. Nature is waiting for sons of God. Wewe ushaniona nikimwambia mvua nyamaza, si ndio? Na imenyamaza. Sasa mimi nimeenda kuketi na mvua. Hakuna mahali Abrahamu alienda kuketi chini ya miti. Eti sasa God lives in nature. We are meditating.
When there is lack of true faith in Christ, young people will look for alternative because they don't see God in our churches. I tell you the truth, that is where the problem is. Unahubiri, hallelujah, amen, tutoe sadaka, anasema sawa, tumetoa, tunaenda wapi? Hakuna kitu. Hapana, heri nikae ndani ya miti. But when their faith is provoked by power, they believe. Because I will tell you, go and sit there next to the river. Me, I stand here. Alafu tuone nani atafanikiwa. Then we follow the one who will be successful. Si ndio? Ninafundisha vizuri?
Yes, but Yes, but I will like if you could take more time, and then when we come for hiyo nini,
Unaniuliza tu, unaniuliza tu. Holy Communion.
no, for ile ya vijana or another time, you just take your time and
Okay. Imagine I was not aware kwamba hiyo kitu imekamata vijana.
A lot, a lot, a lot of us. Because ukienda church na hizo vitu inaendelea kwa church, pastor, and hapa unaambiwa if you concentrate, if you manifest, you will get something, and you are manifesting and you are seeing changes in your life. You're going to the ground, you're grounding and you're seeing changes. So,
Let me tell you something. Do you know that anything evil is supported by evil? Do you believe that?
Of course.
Evil will support itself. And righteousness will be supported by God. Okay? Now, but remember, my daughter, when we don't obey God, even when we pray, God will never answer. If I am a preacher and I don't do what God says, wewe unaona waimbaji pale? Unawaona? Nimewaambia wasikae hapo. Hakuna haja niwaambie ni kwa nini nimewaambia. That altar is more important than praise and worship. It's holiness. Because you people, you come from far. Yule ameenda shule, ni mtu anafanya kazi. Today is when? Thursday. Si ndio? Ameacha kazi yake amekuja kuketi hapa. Yule ako na masters. Mimi sina hata masters, labda nilikuwa na masters ya uzinifu. Hata masters sijui inamaanishanga nini. I'm telling you the truth. Wewe utawekaje watu wasomi hapa kwa kitu ambacho hakiwasaidii? Niko na professors ambao ni washirika wangu. Niko na doctors ambao ni washirika wangu. Nimeona mwingine alikuwa ameketi pale. Ana deal na medicine. Wewe utawekaje hapa kwa kitu ambacho hakiwasaidii? So ikiwa ninawaambia mkija hapa mnafunguliwa. Hii madhabahu, hey, punguza hii kitu, it is too much. Too much highs kwa hii. Kubali. Na unajua nilipokuwa naongea na praise and worship nilikuwa nawaambia sikizeni. Mungu alipiga Eli na watoto wake walikufa siku ngapi? Siku moja. Kwa sababu Eli aliambiwa amekubali watoto wake wanachafua madhabahu. Kijana, wacha kuharibu. Nilisema ni kupunguza tu, sio another setting. Umenielewa? So ninawaambia kuna watu tunawahudumia wametoka mbali. Ikiwa imetushinda tukae kando ili wale watu wasikose kile kilichowaleta. Unasema pastor ni sawa. Unaelewa? Now, hakuna mchungaji anayetaka kutumika na hakuna praise and worship yake. Ni lazima watu waimbe na iwe iwe shangwe. Kuchangamsha nini? Hapa sio kuchangamsha watu. Hapana, unachangamsha nani? Huyu msomi utamchangamsha, si ametoka huko nchi yako ni hapa. Mami, unatoka nchi gani? Tanzania. Atoke kule ndio uje umchangamshe hapa. Si kuna kuchangamsha. Tanzania iko na waimbaji kuliko Kenya. Huo ni ukweli hata kama mnakasirika. Si ni kweli? Sasa hakuna uimbaji unamuonyesha hapa. Tanzania iko na wahubiri wakubwa. Hakuna kitu namwambia hapa wewe ni mhubiri. Wewe mpe suluhisho ya kile kitu ambacho kimemleta. So what makes the gospel look powerless is that tuna kuirembesha sana to attract you, but you have nothing.
In return? Nothing. Madhabahu tumerembesha, uimbaji, tuko na wachungaji. Yes, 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 yes. Tangia useme yes, you are always no. Unaelewa hiyo? Yaani injili ikianza, yes, preach it pastor. Wewe unazeeka na kupreach it. Lakini mtu anakuja ni kijana anasema sisi tumebarikiwa kwa muda huu mfupi tumekuwa hapa. Kwani mtu ataenda kule kwa Yesu ama atakuja kubarikiwa? Kwani ulikuja dunia hii kuona watu mjini? Now, because we preachers are not doing the right thing, then God is not with us. He says in chapter number 29, nenda ukasome chapter number 29. The moment, mpe Deuteronomy chapter number 29. If you disobey these commands, then imeanza. Kumbukumbu la Torati 29.
Haya ni maneno ya agano ambalo Mwenyezi Mungu aliwaamuru Musa kufanya na Waisraeli katika nchi ya Moabu. Licha ya agano la Mwenyezi Mungu alilofanya nao mlimani Horebu, Musa aliwaita pamoja Waisraeli wote akawaambia, mliona nyinyi wenyewe jinsi Mwenyezi Mungu alivyomtenda mfalme wa Misri.
Ngojea, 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 ngojea. Na ijulikane kwamba yuko Mungu wa Eliya. Na ijulikane kwamba yuko Mungu wetu wa Eliya. Na ijulikane kwamba yuko Mungu. Chapter number 28 verse number 13. Ni 13 kweli? No.
15.
15, yes.
Lakini kama hamtatii sauti ya Mwenyezi Mungu Mungu wenu, au msipokuwa waangalifu kutekeleza amri zake zote na
Weka hiyo mic ikae a, sio ho ho ho. Endelea tu.
masharti ninayoamuru leo, basi mtapatwa na laana hizi zote. Mtapata laana katika miji yenu na mashamba yenu. Vikapu vyenu vya nafaka vitalaaniwa na vyombo vyenu vya kukandia mikate. Watoto wenu watalaaniwa na mazao yenu ya nchi, mifugo yenu italaaniwa isiongezeke.
Unasikia mwanangu sasa? Ziko hivyo mpaka mwisho. Ziko hivyo mpaka mwisho. Wakina nani watalaaniwa? Wale wale wa Mungu, si ndio? So there are things when we don't do them, we don't receive something. And there are things that when we do them, God will reject us. But some of us, we don't preach the truth. Do you know that some of us, we are too big that you are beggars and you are slaves, subjects in the church? Ukweli. And it is very sad. So you people, you don't see the manifestation of God in the church, and you are not interested. And I can't blame you.
The challenge is also that spiritual awakening thing, it makes you, like in a cellular concept, yeah, you are God. The way the Bible says that God is in you. But Pastor, it is so deep, I will just like you to go and find out more and then you
It is not deeper. Do you know my faith? I don't want to learn about something that I know cannot help me. The deeper it does not.
to help us.
The deeper you know about homosexuality, the more you get lost. The deeper you know about pornography, the more you get lost. But do you know there are people who believe homosexuality is a modern thing, and only these analog people think it is bad thing. Unajua hivyo? Yes. Do you know there are people who believe that to stay single is something okay? Marriage is to become a burden. Do you know that?
Yes.
And they know it deeply that you will just learn how to fail. So I don't like studying something that will not help me. And I don't like arguing because I have studied witchcraft to convince a witch to become a Christian.
I will tell a witch, with your knowledge in witchcraft, stand there. With my knowledge in Christianity, I stand here. Let us begin. So I don't need to study something deeper that I know will not help. I went to school, second year in diploma. I dropped out due to lack of school fees. Si ndio? I'm building a university. So I'm a pro-education. Amen. Kwa hivyo ile kukosa school fees haikunizuia kujiendeleza na kuendeleza masomo. Umeelewa? So the moment you don't see God kwa yule mwingine does not mean that God is not here. Imagine hapa wanakuja Waislamu, wanakuja Wakristo, wanakuja walevi, wanakuja wezi kama vile huyu alikuwa mwizi. Is this Christianity? No. This is knowing about Christ, not Christianity. Christianity is for Christians, but Christ is for all of us. This is not a church where people, oh, Bwana umetamalaki. No. Kuna mtu ako na buibui, kuna mtu mwingine ako na kanzu, kuna mtu ako na ile kofia ya Kiislamu. Anatafuta suluhisho ya maisha yake. Ikiwa utamwambia Yesu Kristo ako na nguvu, si udhibitishe. Let us not argue between Islam and Christianity. Let us not become children. Let us not argue between atheism and Christianity. Wewe lete huyo atheism na wewe ulete Christianity, weka hapa, tuone nguvu. Tukishaona nguvu si tutafuata. Hiyo ndio maana watu walikuwa wanakaa kanisani mchana, usiku wako kwa mganga, si ndio? Maana kwa kanisa hawakuwa wanaona nguvu. Ni mahali pa kukaa mkiimba mkufe muende wapi? Mbinguni. Saa hii hata wachawi wameacha uchawi, wamekuja mahali hapa. I do not need to study sin to call sinners into holiness. I need to study holiness to demonstrate holiness to sinners. I don't need to study how to become darkness. When light comes, darkness will disappear. Wewe unajua kuna vitu vingine siangaliangi kwa simu na ziko hapo kwa sababu zitanichafua. Nikianza kusomea hizo nature ndio nitaanza kujitakasa. Bwana, niliona yale ambao macho yangu hayastahili kuona, nitakase. Nilienda huko kutafuta nini? Yaani unamwambia mtoto wa mfalme aende kuishi na mtoto wa mwizi ambao babake ni mwizi, ndio aelewe wizi ni nini, ndio aje amwambie babake. Muonyeshe ufalme ni nini, ataacha wizi, atakuja ufalme. That was a good challenge.
I have 3 more points plus request.
Kwa haraka tu. Because you are speaking on behalf of very many people.
I have Ingine mbili ni yangu.
Huh?
Mbili ni yangu.
Sawa.
Nimekuwa na ndoto for more than 14 years about ndege, aeroplane, a big aeroplane or a missile or jeshi ya army, but hii army iko na watu wa evil, wako na evil powers. Na hiyo ndoto either niko shule ama either ni kwetu, karibu na kwetu, and then niko na struggle kusave au watu tuko around, tuna struggle kujisave all the time.
Una struggle kusave hawa watu wako kwa hii jeshi?
Yani tu, wenye tuko sasa sisi wenye maybe kwetu, my siblings and parents.
Oh, kuna jeshi ambao wako na evil powers.
Yeah, wanakuja kutuattack, ama ndege inaanguka karibu na kwetu, ama missile kubwa, attack tu kama hiyo, either nyumbani ama shule, na imekuwa ikiendelea for a long time. Alafu pia sometimes nasikia kitu ni kaa inataka kuniingia kwa ndoto pia. Hizo ni two different dreams. Kitu ni kaa inataka kuniingia, but
Okay, nikutafsiria hizi ndoto, nasaidia mtu mwingine kwa hizi ndoto zako. Unaona hizo jeshi ambao wako na evil plans zinakuja.
When you see police officers, no, I'm teaching someone. I don't answer people, I answer questions. Ndio maana unaona yule dadangu alikuwa anachukua promotion. I don't answer people, I answer questions. Because how many thousands of people are there watching YouTube, Facebook, TV, radio? What are they listening to while I'm preaching to you? I know I'm preaching to them. So when you ask me a question, I analyze the question. Is it of benefit to those thousands of people? Yes. Is it of benefit? No. So unasikia nakwambia hiyo ni yako, achana nayo. Si umesikia nikwambia, now when you dream about police officers arresting you, that is a disease. When you dream about snakes, bado hiyo hiyo pia ni magonjwa. And when you dream about this jeshi ambayo inakuja kuvamia, those are spiritual attacks. Zinakuja na zitafanya kila ambacho nataka. Inaweza ikaharibu kila mahali na kwenu kukaharibika. It is a spirit inakuja. But wewe unaonanga ukiwa unatafuta kuwaokoa. You need power, because if you don't have power, huwezi kuwaokoa. Believing in Christ does not give you power. It gives you salvation. Power is expensive. I tell you, there are many Christians who pray na wananyongwa na wanapokonywa mashamba, si ndio? Yes. Power is something else. So when you get power, you can pray na useme hakuna chochote kibaya kitafanyika hapa kwetu. The Bible says, I give you power and what? Authority. Whatever ambao umefunga hapa imefungwa wapi? Na hao watu walikuwa wameamini Kristo tayari. Alafu tena Kristo anasema, when the Holy Spirit comes, you will be clothed with power. Now Jesus is not talking about salvation, he's talking about power. So when you have power, you can protect your family. When you don't have power, you cannot protect it. Ndoto ya pili. Ulikuwa unasema inahusu nini? Nimesahau.
Like, yeah.
Kitu kinakuingia. Kitu kinakuingia ni roho ambao si yako. So ukiona skeleton inakuingia, utakonda mpaka ukipimwa unapatikana uko na HIV. Na haukuipata popote. It is spiritual. Unaweza ukaota ndoto jicho lako limefura hivi na litafura tu. Unaweza ukaota ndege amekuingia, then character changes. Wewe ni mtu mwingine kabisa. Unaota tu ndege amekuingia. Unaweza kuota nyoka amekuingia. Kuna mwingine aliniambia aliota nyoka amemuingia kwa kizazi. Anaugua kizazi na anaugua milele maishani mwake. So ile roho inayokuingia ndio inachukua maisha yako. Umeelewa? Thank you.
And then you had second last.
Ya mwisho.
You had said you will hear me out about the suggestion I had about social media, YouTube.
What about it?
I had requested if I can be posting your clips about the teachings, official.
Oh, labda nikupe kazi. Usimamie my platform. Do you know why? I have a very vibrant platform and lack of management. Because if your intention is to win many souls through it, you will say yes. If your intention is to get money through your YouTube channel, you will say no. Wacha niweke kwa channel yangu.
Yeah, you had told me you will give me a job, but sijapata chance ya kupata majibu kutoka kwako.
Sababu nilisahau. Hata yule nilimwambia nitampa pharmacy nilisahau. Hata nilisahau nilikwambia nitakupa kazi.
Sawa. Ya mwisho, Pastor, unaweza ni prophecy about you say me?
About what?
Hiyo prophetic about my life. Uni
Sitafanya hivyo, nitakupa roho ya kufanikiwa.
Yesu asifiwe. Unajua kama ulizoea pastor akwambie tunataka maombi, huyu ndugu aombewe, piga magoti hapa. Waombezi njooni, njoo, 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 waombezi, njoo, njoo, waombezi. Mzingire, mzunguke. Hata kama mtaki kuja, si mjifanye. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu kama amezoea kuombewa hivi, Bwana Yesu asifiwe. Alafu rudini. Alafu wewe pia nenda ukae. Siku ile amekuja kwa pastor mwingine anamwambia you are free. Anatoka akiwa amekasirika. Huyu mtu si angeniombea. Yeye hajui kwamba nimeombewa watu wakizunguka, wakicheza ngoma. The most important thing is not how many times you make noise. Power is very important. We imagine mtu ni tasa anamwambia nenda uniletee wajukuu. Hiyo ni nini umefanya? Si wanaleta watoto? Star is better than prophecy. Kwa?
You have said unafanya hiyo shughuli this week ya kutuangalia na kutuambia.
Shughuli
Si ni wewe umesema?
Oh, unasema nikuambie wewe ni nani ama kitu?
Hiyo yenye umesema tukuje huku tuangalie.
Oh, nikukague.
Eh.
Ah, hiyo ni hata niko nayo. Ile
Sema sio mimi.
Ha?
Wewe ndo ulisema tukuje ufanye hiyo kazi.
Mimi nilikuwa nafikiria unaniitisha zile vitu zinaitishwa Nairobi.
Hapana, achana na hizo.
Pastor, nitabirie maneno mazuri.
Hapana.
Ulikuwa unataka nikwambie ni nini iko ndani yako?
Yes.
Yes. Wewe uko na roho ndoto mbaya. I don't mean the dreams ambazo ulikuwa unaniambia. Ndoto mbaya. Na number 2, another gift of leadership. But number 3, this is personal. Lovable, lakini hakuna mtu anaweza kuoa.
Mama na ndoa.
Lovable, lakini hakuna mtu anaweza kabisa. Utampenda, mtatembea tu watu wamuone mchumba wako, lakini mtaachana hapo. Akiongea, sio hii ambayo anaongea. Akiongea wale wengine wanamsikiliza. Bwana Yesu asifiwe. But it cannot take her anywhere. Ni hapo. Ni ile kama ile mlikuwa mnafanya juzi, ni last year. Nakumbuka ile last year.
Oh.
Si imeisha? Imeleta nini? That was vapor. Because there was no spirit inside someone. When you run away from a leader who has the star, he will not follow you. He will just walk away. Another team will follow him. Nilikuambia kitu fulani mtoto wangu. Nilikwambia 0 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 0. How many are they? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. All these zeros sat together because they did not have a leader. Wakachukua 1 0. Wakamwambia, because you are red, you are different from us. Now lead us. A red zero was leading white, 11 white zeros. 11 white zeros. White zeros plus 1 red zero equals to
Zero. Zero.
Equals to 0.
11 kwa boma ambao ni zero, changanyia msichana mwingine ambao ni zero. Mzee aliye na watoto 10 na ngapi? Heri yule ambaye ako na ng'ombe 20. So when you are praying, you know your problem. When you are going to God, you know your problem. Now work against the problem. No, don't work for you again against the problem. Once the problem has gone, then you start a journey. Okay. Mimi nilipokuwa na tatizo, I was working against the problem. Not for me, against the problem. Then I start my life. So,
So, Pastor, I will come for that YouTube job.
Yeah?
Hiyo ya social media.
Utakuja. Nitakupa.
Oh.
Ikiwa unajua jinsi ya
Niko hapa hata na kungoja.
Uko na It is okay, mami. Karibu.